Siku moja Mungu aliweza kuniotesha ndoto moja ambayo niliweza kuamini kabisa ni ndoto ambayo Mungu anataka nijifunze jambo kupitia ndoto hiyo. Nilikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa ameachishwa kazi, na kwa namna alivyokuwa akionekana yule kijana, kazi ilikuwa ndo kila kitu kwenye maisha yake. Anaendesha maisha yake kupitia hiyo kazi, analipa kodi na anatimiza majukumu mbalimbali kupitia kazi aliyokuwa akiifanya. Lakini siku hiyo huyu kijana alikuwa ameachishwa kazi, na baada ya kuachishwa kazi, kama kawaida jinsi ilivyokuwa kwenye makampuni baadhi yao, ukiachishwa kazi kuna kile tunasema kiinua mgongo kwa ajili ya kuendesha maisha katika siku ambazo utakazokuwa haupo kazini. Wakati anasubiri kuweza kupata ile fedha itakayomwezesha kujikimu, nilikuwa na shauku sana ya kuona atakabidhiwa kiasi gani cha fedha kitakachoweza kumsaidia kukidhi mahitaji yake ya kila siku. Bosi wake alikuja akamkabidhi shilingi 15,000 ikiwa kama ndio sehemu ya kiinua mgongo ya fedha anayostahiki kupata. Yule kijana alijawa na furaha sana baada ya kukabidhiwa kile kiasi cha fedha. Lakini mimi ambaye nilikuwa pembeni yake nilijisikia uchungu sana kwenye moyo wangu. Hii fedha anayokabidhiwa huyu kijana, anapewa nauli, na hii fedha itamsaidia nini? Na huyu kijana alikuwa anaonekana kabisa kwamba amefungasha mizigo yake ya kutosha, nguo, kila kitu, yuko tayari kwenda kuanza maisha sehemu nyingine. Imagine amekabidhiwa shilingi 15,000, kiasi ambacho sidhani kama kiliweza kumtosha hata kufanya nauli huko anakoelekea. Lakini ajabu ya yule kijana, alizidi kuonesha furaha kwenye nyuso zake. Wakati mimi najisikia uchungu, wakati mimi najisikia kuhuzunika, yule kijana alizidi kufurahi. Nikajiuliza, anawezaje kufurahi wakati huo amepewa fedha ambayo haiwezi kutosheleza hata nauli ya kumsaidia kumpeleka huko anakokwenda kuanza maisha mapya. Nilikuwa na shauku ya kutamani kujua wapi anaelekea. Kwa hiyo nilimsaidia mizigo yake na tukaanza kuelekea kule ambako yeye alikokuwa anataka kwenda kuanzisha maisha. Wakati tumepiga hatua kadhaa, niligundua kuwa nimesahau kitu kwenye lile eneo tuliokuwepo mwanzo. Niliweza kurudi kuangalia kitu ambacho nimekisahau. Na nilipofika pale kwenye lile eneo la mwanzo, sikuweza kuona kitu chochote ambacho nimekisahau. Nilirudi ili niweze kuungana na ule kijana tuelekee kule ambako anataka kwenda kuyaanzisha maisha yake. Niliporejea sikuweza kumkuta yule kijana mahali pale alipokuwa. Nikabaki na huzuni sana ndani ya moyo wangu. Huyu kijana ameelekea wapi? Na kwa nini ameondoka, hakuweza kunisubiria? Wakati natafakari, ndipo Mungu aliponifundisha jambo. Aliniambia kuwa rizika na kipato unachokipata. Yule kijana alipewa shilingi 15,000 akaanzisha maisha huko anakoelekea. Niliona namna gani ameridhika nayo, kiwango cha kuonesha furaha, kiwango cha kutabasamu. Ni wazi kuwa alikuwa ameridhika na kile kiwango cha fedha alichopatiwa na bosi wake. Ndugu zangu, kwenye haya maisha Tusiporidhika na vipato vyetu tunavyopata, tutamkosea Mungu sana. Na wakati mwingine tunaweza tukafanya hata zile shughuli ambazo sio halali. Turidhike na vipato tunavyovipata, hata kama ni kidogo, ndicho hicho ambacho Mungu amepanga uweze kupata. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho hicho ambacho Mungu ameona ya kwamba unastahili kupata. Turidhike na vipato vyetu tunavyovipata. Mungu akubariki sana kwa ujumbe huu wa leo. Jina langu naitwa mtumishi wa Mungu Justine Beatus. Karibu tena kwa wakati ujao.